Bana, yes of course, mimi naitwa Kasamalu, the man ambaye nakupa exclusive interview. Mara nyingi mimi nakuwa navaa napendeza natupia kabisa, ila kwenye miguu yangu huwa nanyosha Mr. Loyalty Shoes, au sio?
Jambo la msingi mimi namshukuru Allah kwa uzima nilionao. Ni jambo la kushukuru. Hatuna cha kumshukuru Mungu zaidi ya kusema asante Mungu kwa kila kitu, kwa sababu hatuna lolote la kumlipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kuswali.
Bana, This time mimi sina maswali mengi ya kukuuliza, ila nina maswali machache kukuuliza. Kwanza hongera.
Hongera kwa nini?
Hongera bwana, mara ya pili hongera. Hebu kwanza uitikie, sema asante, hongera ya tatu.
Hongera. Yani sijaelewa, siwezi kusema.
Hongera bwana, ndo watu walitaka kupigana vita Baddest na S2Kizzy kwa ajili ya mrembo Tune, lakini Sheba kila ini ana roll naye
Mimi mdogo wangu yule.
kila ini
Amna, mimi mdogo wangu yule.
pokonya Zombie na Baddest.
Mimi mdogo wangu tena sasa namkubali kinoma noma, yani yule mdogo wangu mimi namkubali kinoma noma. Na
Mdogo wako wapi atakoroga watu hichi baba?
amna mdogo wangu.
Utakoroga ndio roga watu kisa mdogo wako.
Unajua tufikie mahara basi tuwaheshimu dada zetu.
Sure.
Yani kwa hiyo nimeweka angalizo kwa sababu kuna watu wana matumizi mabaya ya dada zetu. Kwa nimeweka angalizo kabisa, jamani, safari hii iwe kikomo na imefika mwisho. Mimi kukutandika ni dakika moja tu kwa sababu nimeona kabisa unajua wamesema tu ni homa ya jiji. Sasa kama ni homa yao basi watu wampe heshima yao na krediti zake, kwa sababu ndio mrembo ambaye kwa sasa anaitikisa nchi. Ndio Tuna bana ndio mrembo anaitikisa nchi, ndio mrembo ambaye ana muonekano mzuri, ndio mrembo ambaye hata ukitembea naye unaonekana kabisa natembea na mtu barabarani.
Tune huyo. Natembea na kiumbe
Unatembea na mtu kwa sababu ni mwanadada mwenye umbile lake, kaumbika, yuko vizuri, mashallah, kiukweli. Kabisa kiukweli bana, hajaweka mabox box, masponchi sponchi.
yenyewe
Hapana, ile ni OG, hajapimpwa wala hajaamua aongeze cha kuongeza, hapana, ni kwa uwezo wa Allah. Basi mtoto ndivyo jinsi alivyo, ndivyo jinsi alivyo, hivyo hivyo.
kapewa sura na vingine vyo.
Kapewa sura, kapewa na umbile zuri, mwili mzuri, ngozi laini, ngozi soft, yani safi kabisa. Yani tuwe ni kama tuwe ni yeye mwenyewe kwanza tukimwangalia unajua kabisa bana. Unajua kabisa ni yule, hata kama isingekuwa kibongo bongo, hata kama angekuwa state bado tu angezidi kukimbiza kwa sababu ya muonekano wake. Yeah.
Vita vijana walishindwa bana, Baddest na S2Kizzy. Wakamchanganya mtoto watu Tune mara kwa Baddest, akaulizwa unamkubali nani? Akasema Badi Badi. Mara huku producer wa Zombie.
Unajua mimi ninachojua ni kwamba S2Kizzy ana neno, ana shida na mtu yoyote. Mapenzi ni mapenzi, Baddest ana neno, ana shida yoyote, mapenzi ni mapenzi. Lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho. Na mwisho wake ukifika inabidi ukubali. Lakini kwa mwanaume yote rijali, ukimwona Tuen lazima ujue kabisa bana hapo kuna mtu.
Okay.
Kwa hiyo
Hebu mwambie maneno matatu Tune hapa.
maneno matatu.
Au madogo hata.
Na maneno mengi ya kumwambia, lakini kikubwa tu ni kwamba nimemwambia na nimempa tahadhari kabisa sasa hivi awe makini, kwa sababu mimi nitakuja kuroga mtu. Huo ndio ukweli. Sitanii wala siongei. Kama kuna mtu ulikuwa unajua una kamnyatio nyatio, kwanza kuwa makini kwanza, sababu nimeweka angalizo kwa kuwa makini. Hilo
Sema lile bata utaliweza, mtoto kazi ya kwenda Dubai yule, kazi ya kupaka mafuta fulani, resource alimshuti, mtoto kashuka kwenye boti pale anatumia mafuta, nikipiga mahesabu amna amna yale atakuwa expensive, maana ngozi yake si unaiona yule. Ukiweka maji ya gandi pale anateremka chini.
Unajua raha sasa hivi ni kwamba H Baba ni barozi wa Wasafi Bet.
Anamkwanja.
H Baba sasa hivi naenda kuwa barozi wa makampuni karibia matatu.
Wow.
Kwa hiyo ni kwamba kwa uwezo wa Diamond Platnumz Simba kaamua kuweka ukubwa kwa H Baba. Kwa hiyo mimi sasa hivi bana sina shida ya kuhusu mafuta wala kitu chochote kuhusu mdogo wangu. Hilo swala kwangu mimi
Kibunda kipo kwa sababu hata sema shambani lazima ututoage wadogo zako laki, 200,000, 50,000.
hilo ni jambo la kawaida kwa sababu sisi ni familia. Alafu kwa Mrembo kama yule pale, mimi hata hilo sio la kuuliza, kwa sababu mimi nachotaka kufanya ni kwamba kupitia Wasafi mshahara wangu ni mkubwa, unanitosha. Unajua mimi ndio ambaye H Baba ndio mwenye mshahara mkubwa kuliko Mwijaku. Mwijaku mimi nachukua mara 5 ya Mwijaku.
Siala.
Kwa hiyo kwa mwezi na mshahara mkubwa sana, kwa hiyo sishindwi, nitajitutumua, ila mdogo wangu nataka afike mahali ambapo mimi nataka kwa sababu yeye hilo bata kwenda Dubai ataenda tu, wapi ataenda tu, hiyo ni kawaida tu.
Enjoy.
Kwa sababu hata mshahara wangu ni mkubwa pia kwenye show kupitia bingwa la mtaa wa Wasafi mimi nalipwa fedha nyingi sana.
Wow.
Kwa hiyo na safari hii wiki tunaelekea Tabora. Bingwa la mtaa tutakuwa Tabora. Kwa hiyo karibu na nyumbani, Kanda ya Ziwa, na mimi ndio rais wa Kanda ya Ziwa.
Karibu na nyumbani.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba mimi naheshimu kila mtu na namheshimu kila mtu, ndio sababu inasababisha H Baba kuwepo mpaka leo. Kwa kiukweli bahati nilionayo kuwa karibu na ule mrembo, hiyo kwanza ni bahati. Kuwa karibu na yule mrembo ni bahati kubwa. Lakini nitaroga mtu.
Taroga?
Nitaroga mtu.
Ta?
Nitaroga. Unajua watu hawajui waganga wapo.
Shida wao wanapata matapeli.
Yani wao kuna watu wanapata waganga matapeli. Mimi kiukweli waganga wapo. Alafu kwenye swala la kwenye njia yangu mimi nikishakupa tahadhari afu bado ukajichanganya, sababu mimi najua kuna waganga kazi hawana. Yaani ambapo ukimpigia simu moja tu anakuambia hichi mambo nipe dakika 10 swala lako limeisha. Sasa kama mtu anakuambia naomba dakika 10 swala lako limeisha, hiyo ni kawaida. Kwa mimi nimetoa tahadhari kabisa, jamani, muacheni, muacheni, muacheni jamani.
Tunai watu.
Muacheni tunei jamani wa watu.
Chibaba.
Yani zamani sawa, mlioyafanya sawa, sasa hivi kuna mabadiliko jamani.
Mwacheni, mtoto ale maisha. Mnambana bana bwana, eh?
Kwa hiyo watu
Wakina CJ wanavutia vutia watakuja kufa.
nishatoa tahadhari. Kwa sina cha kuzungumza zaidi ya kuwapa tahadhari. Unajua hakuna kitu kizuri kama tahadhari. Mimi nimetoa tahadhari. Alafu unajua mimi ni mtu ambaye nimekaa muda mrefu sana sijawahi kutangazia kwamba na mdogo wangu ambaye namkubali.
Kuwa single. Uko single in short.
Kwa muda mrefu kuwa na mdogo wangu ambaye namkubali. Kwa safari hii nimeamua kuambia ukweli jamani, na mdogo wangu namkubali.
Okay. Sawa. Tuone katika level za Tune, mrembo yule. Sema mimi naomba ukifa nikurisi tu ndugu yangu. Siombei mabaya lakini naweza nikakurisi muda wote. Sio mbaya. Tuzungumzie kuhusu mfalme Alikiba na mdogo wako Baraka the Prince. Tunaamini kule wewe ndio mfalme wa Mwanza, ukaachia kijito dogo zako pia kidogo ajidai, kina Baraka the Prince, wakina Mo Music, wakina nani Rasta wala anaitwa nani, jina limetoka kidogo, Bestinaso, amini ukaachia vijiti vijana wenzako. Lakini kuna watu wamechukulia kwamba Baraka the Prince amevunjia heshima Alikiba, kusema kwamba hampendi, anamchukia na hawezi kumzungumzia kabisa, na aligoma kuimba nyimbo alomshirikisha King Kiba kwenye show. How do you feel out na washikaji zako na mmoja ni mdogo wako?
Unajua kwenye maisha kuna kitu kinaitwa heshima. Yaani fanya yote lakini heshima ya mtu iweke kwenye heshima. Mi nadhani siwezi kumzungumzia mdogo wangu Baraka nikasema kabisa Baraka kakosea. Mimi sijui wao yeye na mwenzie walikoseana nini. Na siwezi kusema kwamba labda Ali alivyotajwa pale labda kwa upande wa Baraka amekosea sana. Unajua kwenye maisha kuna kitu kinaitwa the way ulivyoishi na mtu, umeishi naye vipi. Mdogo wangu Baraka alivyotamka, ukitazama matamshi yake hayakuwa mazuri kwa heshima ya Alikiba. Na mtu siku zote hata kama unataka kusema jambo basi lazima uweke heshima ya mtu kwanza kabla hata ya kutaka kushusha heshima yake, kwa sababu Alikiba ni mkubwa kwa Baraka kuanzia umri, yani kila kitu ni kwamba kamzidi Baraka.
Sure.
Kwa hiyo Baraka bado ni mdogo wake na Alikiba tu, na tabakia kwa mdogo wake.
Sure.
Mimi naweza tu kusema tu ni kwamba Baraka, onyesha upendo tu kwa kaka zako, haujakosea, lakini kikubwa tu ni kwamba onyesha tu upendo kwa kaka zako, kwa sababu heshima ni kitu cha bure, heshima hainunuliwi. Lakini hata kama ungewajibu watu vizuri haikuwa mbaya. Na mimi kama kakako sijui maumivu yako, labda kuna kitu alikuumiza zaidi ambacho mimi hata sikijui, lakini nachoweza tu kusema tu ni kwamba tuwekeane tu heshima, sababu hata yeye sijawahi kumsikia akikusema wewe vibaya, kuona wewe unaongeka heshima kwake ili maisha mengine tuendelee. Kwa hiyo sisi hapo Tunaweza kumjaji Baraka vibaya, lakini mimi sidhani kama ni wakati wa kumjaji Baraka vibaya kwa sababu hatujui nini.
Alikiba ndo alimkosea Baraka, Baraka kalihifadhi.
Yani ndio hatujui. Yes, yani sasa ndio hatujui mpaka kuzungumza hivyo ujue kuna kitu ambacho kiko behind, yeye ndiye anajua nini kilifanyika na nani alisema labda huyu dogo afanyiwe 1 2 3, hatujui. Kwa kama alizungumza, mimi nadhani angezungumza tu kwa njia ambayo ni nzuri zaidi na kuweka heshima kwa kaka yake. Yani kwa sababu kikubwa ni heshima tu. Heshima ni kitu kidogo sana, lakini inatakiwa amwekee heshima yake. Hata kama angezungumza katika engo ambao ni tofauti, sio pale. Sababu kama shabiki ameomba wimbo, yangepiga tu wimbo. Kwani shida nini? Mimi mbona huwa naenda nikifika napiga wimbo attitude. Napiga lakini si uimbi. Yaani mimi nikipiga intro nikimaliza sema asanteni, endelea na ngoma zingine basi. Lakini si eti niseme tu pale jukwani fulani 1 2 3, hapana.
Okay.
Itabakia rohoni mwangu na ya najua mi rohoni mwangu kwamba alinikosea na nini, lakini wimbo haujanikosea.
Harmonize na nini?
Kukoseana nyinyi kwa nyinyi sio kukoseana kwa wimbo.
Kabisa kabisa.
Wimbo mlifanya na mashabiki waliupenda, wanautaka, toa tu burudani, wala si dhambi. Kwa sababu tatizo ni tatizo, lakini wimbo ni wimbo. Tusiunganishe wimbo na matatizo yetu.
This time H Baba mzungumzie Harmonize ndio kitu ambacho watu walikuwa wanakitaka kwa sababu kwamba Deni kashalisikia, Deni analifahamu au sio? Lakini mdogo wako Baraka the Prince kuna kipindi aliposti familia ya WCB akisema kwamba akiwahusisha na imani za kishirikina kwamba ana mambo fulani vya uswahilini, mambo ya kitradition, mambo ya kimila zaidi, miti shamba mingi, kwamba punguzeni miti shamba sio na nini, familia fulani hivi ya kidevo na nini. Mimi binafsi haikunipendeza kwa baadhi ya caps, kwa maneno ambayo alikuwa akatumia, ukizingatia yeye ni icon ya jamii. Sikujua alikuwa analenga nini kwenye kuelimisha watu at this time. Lakini huyu mdogo wako pia Diamond kama anahisi kama Diamond pia kuna kitu anakosea. Unafikiri kwa nini anakuwa hivi? Kwa sababu labda kwenye game hayuko tena kwenye ule moto ambao alikuwa nao zamani, that's why anaamua kuattack wasanii wakubwa.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja kizuri sana. Ukimwona mtu anazungumzia mtu fulani ana mambo ya kishirikina, basi ujue na yeye ni mshirikina pia. Kwa sababu shiriki huwa haijifichi. Alafu usimseme mwenzio kwa shiriki ipi ambayo wewe tumefanyiwa ama tumeiona. Kwa sababu mingi kwambia ukweli kabisa, na ndio maana mashabiki wengi wanapenda H Baba sababu ni msema kweli. Tusizungumze kuhusu eti Diamond sio na nini. Mimi tokea nimeenda pale mimi sijakuona kitu chochote. Sijai kuona alama yoyote wala kitu chochote kinachohusiana na kwamba anafanya kitu ili kwa sababu watu wampende au anafanya kitu ili mashabiki wajae. Juzi Zanzibar umeona lile nyomi la kufa mtu.
Bwana wazungu walikuwa wanaendelea kukupa mkono bwana.
Sasa jiulize, haya tulifanya nini sasa? Kwa mimi Diamond alinipa kidogo cha kuamsha popo kwamba leo ukipita wazungu wakushobokee. Hakuna.
Uchebe alipata mzungu huyo.
Sio ni kwamba Diamond kaweka rekodi kubwa sana Zanzibar na amefanya show kubwa sana Zanzibar na haitatokea kwa mwaka huu mpaka unaishi mtu kuweka rekodi kama ile kwa msanii yoyote, labda H Baba. Lakini cha kufanya ni kitu kimoja, tunataka tu nimshauri kitu kimoja.
Baraka sasa.
Kwanza, Baraka ni mdogo wangu. Yeye mdogo wangu kabisa na nampenda sana. Yaani mdogo wangu na nampenda sana. Kuongea mtu anaongea tu. Hata mimi mwenyewe na nataka nitoe tu angalizo kuhusiana na watu wanaopenda kuzungumzia kuhusu shiriki. Hakuna shiriki inayofanyika nchini. Kila mtu anaenda kwa mganga, kila mtu anasomewa dua. Asilimia kubwa mtu anaweza kukupiga mkwala, oh, mimi sije kwenda kwa mganga. Muulize mama yako wakati anakuzaa, kabla hata hajakuzaa alikuwa anahangaika kwenda. Usituambie sasa hivi ushakuwa mkubwa tuanze kusema mimi siwezi kwenda sehemu yote. Unajua mama yako alivyokuhangaikia wewe. Unajua wazazi wako walivyokuhangaikia. Unajua wewe umekujaje kujaje duniani. Unajua vita yako ilikuwaje. Unajua matatizo yalikuwaje. Sisi bana, swala la uchawi wanazungumza wao, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Swala la mila na desturi ya asili yetu sisi wa Afrika, dawa ni lazima. Mwafrika na dawa ndio asili yetu. Kwa msitangulize kusema fulani anatumia dawa, mimi mwenyewe hapa natumia dawa. Sasa nani atumii dawa? Ni nani asitumia dawa? Kwa sababu usije kusonta kidole na kati wewe mwenyewe unajihangaikia kila siku. Alafu ukimwona mtu akwambia mimi hayo mambo sifanye, ndiye anajihangaikia. Kwa mimi kwa mdogo wangu nasema kama ulihisi kakako anatumia dawa, nawe kasitafute dawa kubwa zaidi ili uweze kufanya na uwe mkubwa. Kwa sababu dawa zipo. Lakini kikubwa ni kuweka tu heshima.
Heshima ni nini? Kuna kauli na maneno na busara pia, na kuna mipaka ambayo sasa lazima tuiweke kwa sababu ya heshima yako. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wa mdogo wetu Baraka ajipange, aandae kazi mpya, atoe ngoma mpya na video mpya. Mashabiki zake bado wapo, bado wanamkubali. Mimi mwenyewe ni shabiki yake, mdogo wangu. Aache tu ngoma. Mambo ya Diamond azungumze tu kama akijisikia. Mambo ya Alikiba azungumze akijisikia, lakini aweke tu heshima kidogo, kwa sababu heshima ni kitu kizuri sana. Yani usipitilize kwenye mipaka, kwa sababu hata wao pia wanakuheshimu na wewe waheshimu, kwa sababu uwezo wako watu wanaojua, unajua kuimba. Na uzuri wa Baraka ana kipaji kizuri na kikubwa zaidi. Mimi sitaki Baraka aishie hapo, nataka Baraka aendelee. Kwa kama juzi alivyojibu vile, mimi nawaambia kabisa kuna kitu kipo ambacho yeye hajawahi kukisema. Kwa hiyo yes, kwa hiyo anahisi kabisa kuna mtu kaniharibia kupitia moja mbili tatu.
Feel
Nataka nimwambie samehe kwanza, kwa sababu haya ni maisha tunapita. Alafu pili, fungua kurasa mpya mdogo wangu, kwa sababu ya maisha mapya. Unatoka mbali, unapigana, unapambania mziki, pigania mziki mdogo wangu, uwezo nao, pigania mziki, toka. Kuna shida, kuna nini, wewe njoo tu. Diamond kaka yako hana shida. Diamond ni kakao kabisa. Kwanza hata mimi nimekaa naye juzi, anakukubali. Yaani mtu ambaye anakukubali na haonyeshi baya kwako, anaonyesha mazuri kwa sababu Baraka ana kipaji, aongeze tu juhudi, afanye mziki wake anaenda.
very talented boy.
Yes, kwa mimi nadhani mdogo wangu ni muda wako, wewe fanya kazi. Unajua majibu ya hizi issue huwa ni kazi. Ongea hapo, piga kazi. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie tu afanye kazi kubwa, afanye kazi nzuri, atafika.
Okay, sawa.
Yes.
Bana Ustaz Juma namsoma kama namzoea Zuchu hivi sana. That why Zuchu akaamua kwenda kumshtaki TCRA kwenye mamlaka yao na ndio chombo ambacho kinatenda haki katika masuala haya. Unamshauri nini brother yako Ustaz Juma namsoma kitambo enzi hizo unajua kawasaidia sana wasanii.
Unajua kuna mipaka. Nataka niwaambie mimi ndio muasisi na mwanzilishi wa kuzungumza kwenye mitandao. Kwa watu maarufu wote mnaona hapa, wote wamenikuta mimi wote. Mimi ndio muasisi. Yani nikikwambia mimi ni muasisi ndio mwanzilishi wa kupigana hii vita ya kuzungumza kupitia njia ya mitandao. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja tu, tusipende kuingiza wazazi. Tusiingize wazazi kwenye hivi vitu. Unapomzungumzia mtu, mzungumzie mtu kwa sababu yule mtu na wewe labda mnachekeana, mnafahamiana, baadaye mkikutana hata tunasalimiana vizuri, lakini wazazi tusiwahusishe kwenye hivi vitu. Unapomuingiza mzazi ama watoto, yani swala la watoto na mzazi havitakiwi, swala la familia halitakiwi. Ukideal na H Baba, deal na H Baba. Ukideal na Diamond, deal na Diamond. Usideal Diamond na familia yake, deal na Diamond Diamond. Mambo ya familia tuyaache, kwa sababu kila mtu ana familia yake. Unapomsema mzazi wa mwenzio, wewe mzazi wako sisi hatumjui yuko wapi, ushaye kutuonyesha nani anamjua yeye mzazi wake? Nani sasa na nani na Ustaz Juma, hakuna nimjua mzazi wake. Kwa hiyo isiwe fimbo kwamba unaenda kumzungumzia tuseme mfano Zuchu na kuhusu mama yake. Kwanza kabla hujamzungumzia mama yake, unaweka kwanza heshima ya Khadija Kopa aliyoweka kwenye muziki huu.
Kuuliza swali moja la kizushi. Diamond na Khadija Kopa nani superstar?